Katika Insta status ya bidada Tanasha Donna, ex wake na Diamond Platnumz, ameweza kuposti maneno ambayo yanaonesha kuwaambia watu wale ambao wanakuwa wanafuatilia sana mambo yake. Yaani amewaambia kwamba kuna maneno mengi ambayo ni ya uongo mtayasikia. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaongolewa kuhusu mimi mtavisikia, lakini jamani, kuweni makini. Mimi sihitaji maneno mengi na watu, yani hivyo. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana amekaa kimya Tanasha, lakini sasa hivi anaona maneno yamemfika kwa koo, yani anaona ili mwanangu nikilimezea linaweza likaniua kwa pressure. Kwa hiyo kaamua kuwaambia wale watu wote ambao wanamfuatilia sasa katika mtandao wake wa Instagram kwamba jamani, watasikia maneno mengi na wengi wanazusha maneno mengi sana, kwa sababu kuna maneno ambayo yalizuka kwamba eti Tanasha amempeleka sijui Diamond mahakamani kumshtaki, anataka wagawane baadhi ya mali ambazo wamechuma wakati wapo ndani ya mahusiano naye, lakini hilo amelisema kwamba sio kweli Tanasha mwenyewe. Kwa hiyo akasema jamani, niacheni mimi niishi maisha yangu mwenyewe, nishatoka huko, sasa hivi nina maisha yangu mwenyewe binafsi. Lakini Tanasha uliambiwa, ukaambiwa kwamba Tanasha Diamond sio mwanaume wa kukaa na wanawake kwa muda mrefu. Kama Zari the Boss Lady na pesa zake alishindwa, sembuse wewe. Mwenzetu ukajibu tu bwana, kila mtu atakula kwa wakati wake, mimi nipo sasa hivi na nikiondoka basi nimeondoka. Sasa na ukasema hautakaa ujibu chochote endapo kitokea labda mmeachana na Diamond Platnumz. Nakumbuka pia ulituma maneno hayo katika Insta status yako na ulijibu, na nyingine ikawa ni sauti kabisa, ukawa unawaambia watu bwana, mimi kwa sasa hivi nipo, nitachezea pati yangu, na hata kama ikitokea tumeachana na Diamond Platnumz watu mtaongea, ila sitajibu. Sasa maneno ya Waswahili yamemfika Tanasha kooni, yaani kashindwa kuvumilia kabisa, kaona hapa nikizidi kunyamaza jamani, sasa hivi yatanitokea puani. Kwa hiyo Tanasha kaamua kuambia kwamba watu wawe makini na story ambazo zinaendelea kurushwa katika Instagram account na maeneo mengi ya social network, kwamba habari nyingi zinakuwa sio za kweli na wengi wanamzungumzia kwa namna tofauti, ila yeye hayupo hivyo na wala hakuna yani kitu chochote ambacho kimetokea kati yake yeye na Diamond Platnumz. Yani tangia waachane hajampeleka polisi wala hawajakutana tena. Lakini hii ni moja ya njia ya kumuonesha kwamba yani mwanadada Tanasha hajali chochote wala hajali kitu chochote ambacho kinaweza kikatokea baina yake na maneno maneno ambayo yanaendelea, na anaonyesha kwamba sio kwamba nilikuwa siwezi kujibu, nilikuwa naweza kujibu, lakini ni kutokana tu na maneno ya yani sipendi maneno maneno, na ndio maana huwa nakaa kimya. Lakini pia kitu kingine, Tanasha aliambiwa kabisa kwamba usiwe na mahusiano na Diamond Platnumz, usiwe kabisa na mahusiano naye na usizae. Kwa nini unazaa mapema? Tanasha akasema ni wakati wangu umefika, mimi nahitaji kuzaa, nahitaji kuwa na mtoto hivi na hivi. Lakini sasa hivi maneno ndo kama hayo, na watu wote wale ambao walikuwa wapo karibu na Tanasha sasa hivi ni wanamsema maneno mabaya, akiwemo Juma Lokole, akiwemo Aristote. Yani hao ndio watu ambao sasa hivi wamekuwa ndo the first ambao wanasema maneno mengi sana kuhusiana na Tanasha, hasa wakiulizwa katika interview zao nyingi. Sijui ni kwa nini, au huenda tu ni mara baada ya kuona labda Tanasha amemkosea Diamond Platnumz, au ni mara baada ya kuona labda Tanasha na Diamond wameachana na ndio maana wamekuwa wakiongelea maneno kama hayo, au ni mapenzi yao tu binafsi. Ni kitu ambacho kila mtu anajiuliza, ni kitu gani ambacho kinapelekea labda hao wawili, yani Aristote pamoja na Juma Lokole, kumzungumzia Tanasha kama ni mwanamke ambaye labda alifuata umaarufu, kwa sababu hao wawili wote wanasema kwamba Tanasha alifuata umaarufu kwa Diamond Platnumz mara baada ya kuona tu amepata kajina kidogo, basi anaanza kuleta zile nyodo. So unajua zile nyodo, mimi ndo mimi. Kwa hiyo maneno kama hayo. Sasa Tanasha, au kuna mambo mengine ambayo uliwafanyia wakina Aristote pamoja na Juma Lokole tofauti na hayo ya kuachana na Diamond Platnumz? Unajua unaweza mtu akawa anakusema kwa namna tofauti, ila usijue kwamba au kuna kitu niliwahi kumkosea nini, mbona hakuniambia wakati alikuwa yupo karibu na mimi na alikuwa ananipa support na tulikuwa tupo pamoja, tulikuwa tunafanya vitu vingi pamoja, kwa nini hakuniambia kipindi kile mpaka anakuja kuanza kusema mimi baada ya kuachana labda na mtu wake wa karibu? Maneno kama hayo yamekuwa mengi sana. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna, amekuwa Alikuwa akikaa kimya, lakini kwa sasa hivi ameona kwamba ukaaji wangu kimya unaweza ukanisababishia matatizo au kuendelea kuzua maneno mengi mtandaoni. Na kama mnavyojua jamani, maneno ya Instagram yanaweza yakakuchoma mpaka ukahisi kichwa kinapasuka. Yaani unaweza ukakaa kimya ukasema kabisa jamani mimi sijibu, lakini kuna watu wana maneno ambayo yakikugusa we mwenyewe unaanza kusema hapa lazima kwanza niongee ili watu wajue how I feel, yani nahisi kitu gani ndani ya moyo wangu. Okay, sasa ndio hivyo, Tanasha ameshindwa kukaa kimya na amewaonya watu ambao wanaendelea kufuatilia stori zake katika Instagram account na katika mitandao ya kijamii kwamba stori zinazoenezwa zilizo nyingi sio za kweli. Kwa hiyo watu wawe makini, watu wawe na umakini. Japo comments zimekuwa nyingi sana kwa mafans na kuhitaji kujua chanzo kipi kilichosababisha yeye na Diamond Platnumz kuachana. Yaani ni kitu gani kilisababisha kwamba wao wawili kuachana. Japo mpaka sasa hivi kati yao hakuna ambaye amethibitisha hilo kwamba labda ni kitu gani kimefanya mimi na mwenzangu kuachana. Wengi wanasubiria na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kimepelekea wao wawili kuachana, kwa sababu wengi tulikuwa tunategemea ndoa. Kwa sababu siku ya harusi ya Queen Darleen, Diamond alitangaza ndoa na kusema mwezi wa kwanza mwaka 2020 tutegemee ndoa yao, lakini mwezi wa kwanza ukaisha, wa pili huwa hapo ndo wameachana. Na mafans walisema kwamba Diamond, ukimuoa Tanasha basi wengine wote tutamshawishi Alikiba aweze kuhamia WCB, kwa sababu utakuwa umefanya kitu kikubwa na kitu ambacho mafans hawakutegemea. Lakini wengi wakasema kwamba hii kauli tunaipa tu mwezi mmoja, maana ilikuwa ni mwezi wa 12. Kwa hiyo mafans wengine wakasema hii kauli tunaipa mwezi mmoja, na kweli mwezi mmoja ulivyofika basi ndio hivyo, mambo yakaa hivyo tena, watu wameachana na maisha yanaendelea. Lakini comments zimekuwa nyingi sana na watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mwanaume wa kuachaacha wanawake, hatulii na wanawake, hakai na mwanamke, anabadilisha. Alikuwa amesema kabisa kwamba mimi sasa hivi nimepata mwanamke ambaye ana nidhamu, ananisikiliza, mwanamke mtanashati, hapendi masuala ya mitandao ya kijamii, naona ndo mwana yani nakwambia huyu ndo Diamond Platnumz jamani. Lakini mwisho wa siku, yani kama fans wa Diamond Platnumz, kwa upande wako wewe, mimi nahitaji kutambua hivi ni chanzo gani ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aweze kuachana na wanawake. Na kwa sasa hivi Tanasha naye anaonekana sasa kuanza kuwajibu watu katika mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kilikuwa sio cha kwake, labda ni kutokana na maneno ambayo yanaendelea kumwandama mara baada ya kuachana na Diamond Platnumz, au ilikuwa ni hulka yake tu akawa ameificha ndani ya moyo wake. Na unajua kuna mtu anaficha makucha, kwa hiyo huenda Tanasha aliweza kuficha makucha, lakini sasa hivi mara baada ya kuachana na Diamond Platnumz ameweza kufichua makucha na kuonekana kwamba hata mimi naweza jamani, msinione mnyonge mnyonge. Kwa hiyo msimuone Tanasha mnyonge mnyonge jamani, na yeye anaweza kujibu. Kwa hiyo kaamua kujibu. Nahitaji comment yako mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi. Je, Tanasha kuwajibu mafans ilikuwa ni hulka yake au ni mara baada ya kuona maswali au mambo ya kuzushiwa kwamba amemshtaki mara Diamond Platnumz ili kuhitaji mali au anahitaji kitu kutoka kwa Diamond mara baada ya kuachana, au ni kitu ambacho alikuwa nacho ila kakificha? Mimi nahitaji comment yako tu fans wa Tanasha, maana sasa hivi na Tanasha naye ana mafans wake jamani. Kwa hiyo mimi nahitaji comment yako hapo. Najua wengi wanajua mambo mengi sana, kwa hiyo kupitia comment yako hapo tutakuwa tumebadilishana mawazo na kujuzana mengi zaidi. Lakini pia je, ni kitu gani ambacho kinapelekea Diamond Platnumz kuweza kuachana na wanawake, yani kutodumu nao? Unakuta kakaa naye kwa miaka miwili au mwaka mmoja na nusu, mwisho wa siku anakuja kuachana. Je, ni kwa sababu tu ya kutokuridhika au kupishana kikauli au kuna vitu ambavyo wanakuwa wanapishana humo ndani? Hem, tuwekeni wazi. Comment yako inaweza ikatusaidia sisi kujua zaidi, kwa sababu kila mtu anakuwa na majibu yake, na wapo watu ambao ni wa karibu zaidi na Diamond Platnumz. Pia mnaweza mkashusha comments zenu hapo. Mimi nimemaliza jamani, hayo ndio yaliyojiri kuhusiana na Tanasha na Diamond Platnumz, kwamba sasa hivi watu wanamzushia maneno mengi na amewataka watu kuwa makini sana na maneno ambayo wanakutana nayo huko katika mitandao ya kijamii. Jamani, langu jina ni Nuru Mangi, nahitaji tu ushushe comment yako hapo na usubscribe katika YouTube channel yetu ili kuendelea kupata info zetu kwa urahisi zaidi. Bye bye.